Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Qamar na tulisimama katika aya ya 46 baada ya kusoma aya ya 45. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Na tumesema na kuelezea kwa urefu kwamba huu wingi wao, jamu yao, mkusanyiko wao mkubwa, huu wingi wao, sayuhzam, watashindwa. Yatakuja baadaye, ushindi huu utakuja baadaye, na yakaelezwa kabla wakati wako Makka, aya imeshuka hii na yaliyotokezea ni Madina, na kama tulivyosema takriban miaka 7 baina kushuka kwa aya na kuwa ni hakika lililotajwa katika aya hii kwamba litashindwa kundi lao, wingi wao, mkusanyiko wao, wingi wao. Sayuhzamu aljamu wa yuwalluna dubur, watafu watasukumwa wakimbie, watasukumwa nyuma huko, wakupeni mgongo wakimbie. Sasa aya inayofuatia hapa bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar. Baada ya kutaja kwamba watashindwa, alhazima, kushindwa kwao kwa Makureishi katika vita vya Badr ni adhabu kubwa sana, baada ya kumtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea kuanza kushuka kwa wahi, tokea siku ya mwanzo, na Rasul sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake wachache walikuwa wakipata kila rangi ya adhabu, kila noo al-adhab min al-adhab, mpaka wakahajiri, hawajaachwa huru bado huko huko hijra Madina. Wakaja Makureishi vita vya Badr na vita vya Uhud na vita vya Ahzab. Tena baada hapo tena mwaka 5 hijri, mwaka wa 6 ndio wakenda wakateka, wakaiteka Maka. Uislamu ukarejea tena Maka baada ya kwamba umetiwa nguvu Madina, wakaiteka Maka. Hapa ndio alama kubwa ya Uislamu wa Maka, na kutekwa kwa Maka ndio kushinda kwa Uislamu. Na aljamu yote imekuwa sayuhzamu aljamu kuanzia vita vya Badr, wa sayuhzamu aljamu vita vya Uhud, wa sayuhzamu aljamu vita vya Ahzab, wa sayuhzamu aljamu vita vya nini vya Makka, fathi Makka, mwaka wa pili wa Hijra, mwaka wa tatu wa Hijra, mwaka wa tano wa Hijra, mwaka wa nane wa Hijra. Na yote dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu akitoa ahadi yake, ahadi yake siku zote ni haki na lazima itendeke. Hii ndiyo qadari ya Allah. Hii ndio qadari ya Allah, kwamba kila kitu kinachotendeka basi mwenyewe kishakipangia zamani, kama alivyosema katika aya inayokuja 49, tutaielezea baadaye inshallah. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea aya hii, sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur, na hii ina maana kwamba hii leo wameshindwa, wameuliwa, waliouliwa vigogo vya Makureish, sanadid Quraish, wakubwa wakubwa wote walianguka. Katika watu ambao waliopona hapa ni Khalid bin Walid na Amr bin As na Abu Sufyan ibn Harb. Hawa ndio vigogo katika vigogo vikubwa, hawa ndio waliobakia. Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kwamba hawa waje kwa Waislamu baadaye ili wautetee Uislamu. Khalid bin Walid, Amr bin As, Abu Sufyan ibn Harb na waliobakia akina Umayya ibn Khalaf Alikuwa akimtesa Bilal na kumadhibisha adhabu ya kila aina. Abu Jahil na wengineo na wengineo waliteketea. Sayuhzamu jamu waluna dubur. Kwa hivyo ilikuwa adhabu kwa wao Makureishi baada ya miaka 13 ya Makka, na wakaja miaka 8 na mwaka 14 na 15 vikaamkia Badr, baina kuanzishwa kwa dini hii, kuanzishwa kushuka wahi, kuanza kushuka wahi na vita vya Badr kutokezea ni miaka takriban 15, miaka 15. Uislamu wamekaa wanateseka miaka 15, kila wakitaka wajitetee, bora kufa tupotelea mbali, lakini mateso haya tuyawezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu, bado sijapewa idhini ya kupigana bado sijapewa amri kutoka kwa Allah. Mpaka ilipokuja amri, vita vya Badr vikaanza. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa idhini hawa wanaopigwa vita kila mara, yani Waislamu wamepewa idhini ya kupigana na wao. Udhina, wamepata idhini, wamepata ruhusa wale ambao wanaopigwa vita kila siku. Hajasema udhina almu'minuna, udhina alladhina yuqataluna. Wewe pia waliopewa idhini, wale ambao wanaopigwa vita kila siku wanaonewa. Ina maana kwa idhini ni halali kwao, alau na wao walipe kisasi, alau na wao wajitetee. Kwa nini? Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa sana. Kwa hivyo tunapotaka kulinganisha baina aya 45 sayuhzamu jamu wa yuwalluna dubur, watashindwa wingi wao wote, mkusanyiko wao wote, na watakimbia wakupeni mgongo, watasukumwa huko wakimbie. Halafu anasema bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar. Alhazima liquraish, kushindwa kwa Makuraish, bimathabati aladhab, mfano wake ni kama adhabu. Baada ya starehe zote na dhulma zote kwa wakizifanya na jeuri zote, wanafanya wanavyotaka, wakiwaua watumwa wao. Simeslimu mwenyewe wanaua, hakuna mtu anaweza kusema neno, pawa iko mikononi mwao. Wanaadhibisha watumwa wao, akina Suhaib na akina Ibn al-Arath na akina Bilal na Mus'ab ibn Umair, la sio Mus'ab, nani huyu, Ammar ibn Yasir na mamake na babake Yasir, mpaka ameuliwa babake na mamake hivi hivi. Abu Jahil kamua mamake, shahidi wa mwanzo katika Uislamu, na alafu akamua na babake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufanya kitu, anaambia nini? Ammar anasikitika kwake, anaambia sabran ali Yasir, sabran ali Yasir, mwena subra enyi familia Yasir, sabran ali Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Allahu akbar, malipo makubwa haya Fa inna maw'idakum aljanna, hakika ahadi yetu huku kutakutana na wazee wako ya Ammar. Ammar ndo alopona, lakini babake na mamake wameuliwa katika adhabu, wanafanya wanavyotaka jeuri, halafu adhabu ile igeukie wafe katika vita vya Badr. Na kufuru zao zikaanza kupungua kasi. Basi ilikuwa adhabu kubwa, na kila aliyekufa katika vita vya Badr na vita vinginevyo walioendelea wanaambiwa bali saatu mau'iduhum, wamefanya waliofanya, wametesa namna walivyowatesa wenzao, wakafanya jeuri zao na dhulma zao na unyang'anyi wao, lakini kufa kwao tu inabadilika, inakwenda adhabu ya duniani imeanza katika kuuliwa kwao, lakini bali saatu, lakini ile saa Ndio mauidi yao hasa ya adhabu hasa. Ilikuwa mchezo tu, try tu, ilikuwa mchezo, bado mchezo utakuja, bali saatu mauiduhum, bali saa ya kiyama ndiyo miadi yao, miadi yao lilhisab. Bali saa as-saa, bali saatu mauiduhum wasaatu adha wa amar. Hiyo saa ni nzito sana na ni chungu sana. Bali saatu adha wa amar. Na ikiwa kupigwa kwao na kuuliwa kwao wameiona adhabu ndogo, wameonyeshwa adhabu al-adna duna al-adhab al-akbar, wameonyeshwa al-adhab al-adna, adhabu ndogo, duna al-adhab al-akbar, bado adhabu kubwa iko huko mbele ya safari. Kwa hivyo hapa tunaposoma katika sura Sajda tunasoma iko aya hii inasema walanudhiqahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Hasa wenzao baada ya kufa kwa wale waliokufa sanadid Quraish, vigogo vya Quraish, alau wenzao wajute, warudi waingie katika Uislamu, na tutaonjesha wala nudhiqannahum. Alajib ni kwamba katika Qurani sehemu nyingi imetumika kuonja adhabu, na hali ya kwamba kuonja ni kitu cha mdomoni, chakula, na mwanzo wa kula ni dhauq, fadhuku fadhuku adhabi wa nudhur, onjeni adhabu yangu na indhari yangu, maonyo yangu. Dhuq ni kuonja. Kwa nini? Kwa sababu kuondoka duniani, kuuliwa katika vita, ndio kwanza unaonja, ama adhabu hasa baadaye. Kwa hivyo pahala pake pametumika fadhuku, onjeni. Hicho si chochote, si lolote hapo. Dhuku massa saqar, inakuja aya inafuatia, onjeni. Hii basi mwanzo tu ya kutia kwenye ulimi ukaonja, kumbe tamu, tamu. Hapa ndio manake. Kwa hivyo wala nudhiqannahum, na tutaonjesha katika sura Sajda aya 21, wala nudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Tutaonjesha adhabu hafifu kwanza, al'adna ndogo kabisa, duna al'adhab, hii inaanza mwanzo kabla ya adhabu kubwa, duna al'adhabi al'akbar. Na hii la'allahum yarji'un, wakitaka kurudi na warudi, lakini hawataki. Na Mwenyezi Mungu hapo hapo anaambia tena baada ya aya hiyo anasema ni waman adlam, ni nani aliyekuwa dhalim zaidi kuliko nani? Mimman dhukira, mwenye kukumbushwa biayati rabbihi, anakumbushwa ayat, ishara zote za Mola wake, hataki kusikia. Thumma a'rada anha, hataki kukumbuka kabisa, anapa mgongo, ikisha anazikataa. Thumma a'rada anha. Kwa hivyo inna minal mujrimina, hapa hapa wanaitwa watu hao wenye kupewa ishara na wakakataa. Kwa hivyo hawa wanaambiwa hizi zote hizi ni adhabu za duniani, kuna za kusubirini. Na kwa hivyo wamepachikwa jina almujrimin hawa, almujrimun, innal mujrimina, inna minal mujrimina muntaqimun. Tutajipa kisasi kwa hawa hawa wakosefu hawa, tutawatia mbaroni, tuwatie adabu. Kwa hivyo hapa tukiwasha katika sura Sajda, tukija katika sura yetu hii Surat Al Qamar, na tuko katika hii aya bali saatu, haya duniani sayuhzamu aljamu wa yuwalluna dubur, lakini hasa hii try tu, mchezo unaanza wapi? Bali saa. Lakini saa ikifika na saa yao kuanzia dakika kutoka roho ndio kiama chenyewe. Asaatu ni wakati wa kusimamisha kwa ajili ya hisabu.
Na kama tulivyosema, yani as-saa na adhabu na kiyama, hal yudhaq, inaweza kweli kuonja kama unavyoonja chakula ukajua mararati wa halawati, utamu wake au uchungu wake? Si chakula. Kama imetumika hivi linudhiqahum, tuonjeshe, fadhuqu, onjeni. Kwa nini imetumika hivi? Imetumika kwa sababu imeabir shay'in makruh, inaabir na kitu ambacho unakichukia, unakikirihi. Kwa hivyo kama unavyochukia chakula bimararati, kwa uchungu wake, kwa hivyo na kadhalika uchungu bilmuqabil, yani uchungu na adhabu iliyowasubiri hawa. Katika hii sura imetajwa mara chungu zima, fadhuku adhabu wa nudhur, indhar, onjeni adhabu yangu, saqar na su'ur na yote haya wataonja. Kwa hivyo hii ndio kwanza madhaq, na haya ndio kwanza ni wanaonja kwa ajili ya adhabu kubwa inawasubiri hasa. Kwa hivyo hapa aliposema bali saatu maw'iduhum, miadi yao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusimamishwa na kufanyiwa hisabu kila kitendo chao katika vitabu vyao. Wa wudhi'a alkitab, vitawekwa vitabu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, wanaanza kuhofu kwa yale yaliyokuwa ndani yake. Wayaquluna, nini wasema? Ya wailatana, ole wetu leo tutakiona chetu. Mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijawacha la kikubwa wala kidogo, kila kitu kimedawini, kimeandika. Kitabu cha amali zako malaika wanaandika. Wajadu ma amilu hadira, wataona kila alichokifanya kinahudhurishwa pale. Wala yadhlimu rabbuka ahada, mola wako hamdhulumu mtu yoyote, hamdhulumu. Bali saatu adha wa amar, bali saa kiyama kitapokuja ni musiba mkubwa sana. Bali saatu adha wa amar, bali saa hii kama alivyosema ni nzito zaidi na ni chungu zaidi. Fadhuku amar, tumesema kwamba imetumika amar mur ya uchungu katika mdomo. Kulikuwa maneno mengine angeweza kutumika, lakini Allah anatupa balagha yake, lugha ya kiallah, lugha alilahia, lugha ya kiungu, si lugha ya kibinadamu. Yani inapotumika kuna maneno yenye kwenda na adhabu, unaweza kuwa ashna shanii, adhabu kali, fadhi, natisha, lakini haya yote haijatumika, imetumika amar, chungu. Kwa nini? Kwa sababu maudhui yetu tunazungumza hapa sana katika kuonja adhabu, onja adhabu, lakini adhabu kubwa hiyo inawasubiri, ndo hapo ndo tupoanza hasa kazi ya kuadhibishwa. Bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar, bali saa ni kiama ni kizito zaidi na kichungu zaidi. Adha wa amar, a'zam adhaban wa ashaddu alaman. Alam, maumivu na uchungu, unakuwa shadid, umeshtadi zaidi. Na hii wanapata aqsa uquba min adhabi yaumi Badr, wanapata malipo, punishment, adabu kubwa sana ya hali ya juu kabisa kuliko hata hiyo walioipata katika yaum Badr, vita ya Badr. Naam, mauiduhum, naposema hapa mauiduhum ni miadi yao, bali saa mauiduhum, mauiduhum saa, wakati wa saa, wa saa ndio kiyama. Mauiduhum min ajli madha, kwa ajili ya nini? Mauiduhum min ajli alhisab wal adhab, min ajli alhisab, kwa ajili ya hisabu na baadaye inafuatia adhabu ya milele. Hiyo ndio mauiduhum, na hapo ndio tupoona maana yake wasaatu itakuwa nini? Adha, na itakuwa amar, dahia, musiba kubwa, basi adha kuliko musiba wote mwingine. Adha min kulli musiba wa amar min kulli marara, min kulli uchungu wote ule. Naam, hapa tunaondoka katika aya hii, aya 46, tunakwenda katika aya 47. Aya 47 inasema innal mujrimina, Tunaendelea katika aya ya 47 yenye kusema innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Tumeona sasa hivi katika sura Sajda imetumika inna minal mujrimina muntaqimun. Mujrim ni mtu mwenye kufanya makosa, mkosefu, eh? Kwa kizungu tunasema criminal, eh? Mwenye kucommit crimes, kufanya makosa makubwa makubwa, akastahili kwenda jela, akapigwa viboko, akafungwa, akanini, hao wanaitwa mujrimin. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu mujrimin adhabu yao ni adhabu kali na wasubiri kuanzia day one, kuanzia kutoka roho, ili kutoka roho peke yake ni adhabu. Wanaziati gharqa, tunzau ruh, vutwa roho zile kwa nguvu, gharqan, wakipiga mbizi ndani kabisa, deep. Unajua kila ukipiga mbizi mbali sana, maanake unapata kukivuta kitu kwa nguvu zaidi, eh? Au sivyo? Ukichukua kwa juu juu tu utaondokea patupu, utaondokea na samli tu ya halua, lakini upenyeza vidole chini unapata kipande la halua linakufuata, au sio? Wachimbaji daa, natoa mfano mara nyingi hapa, tukichimba daa tunatia unga kidogo, alafu kichwa kinatoka cha daa, unamwekea kitambaa, au sio? Kila ukibinyabinya kwenye mchanga kwa chini kidogo, huku kabana chini ya kichwa, ndo unambinya, anakuja kidogo kidogo, uzuri anakuja. Lakini ukijitia kumkamata kwa juu utaondokea meno yake tu. Kwa hivyo naza, kupiga nini, kuvuta kwa nguvu, naza. Halafu lazima iwe kila ukienda chini zaidi, gharq, yaghriq, kama unapiga mbizi chini kwenda unazama. Kwa hivyo naziati gharqa, namna wanavyotolewa roho zao, roho zao zinavyotoka kwa kupiga mbizi katika nafsi zao malaika, na kuwatoa kwa nguvu na shida, wanaziati gharqa. Basi wengine watolewa binashat, kwa utaratibu, roho za waumini. Hiyo hizo taratibu yenyewe, inna lilmauti la sakarat. Allahumma hawin alaina sakarati lmaut, Allahumma hawin alaina sakarati lmaut, tufanyie nyepesi ya Rabb. Na hiyo ndio nyepesi, ndio hali yetu tukuta sisi, ambapo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam yashtaki bihadha, akisema inna lilmauti la sakarat, hakika mauti ina adhabu yake. Ewe Mola, tufanyie wepesi katika kutoka roho. Allahumma hawin alaina sakarati lmaut. Lakini makafiri watatolewa kwa nguvu, na Waislamu watu wema wanaostahiki pepo, wanashitati nashta, malaika wenye kutoa roho zao kwa taratibu. Wallahu alam. Kwa hivyo hapa innal mujrimina, kwa hivyo ukitaja mujrimina, watu wenye kustahiki kwenda wapi? Motoni, eh? Hawa mujrimina fi dhalal, fi dhalalin wa su'ur. Dhalal tunasema ni upotofu aina yote, ideology zote wanazokwenda katika hii, wanakwenda katika dini mbalimbali na yani hii mbalimbali katika kuamini katika fikra mbalimbali, wanakwenda katika socialism na communism na capitalism na sijui nini ism chungu zima, hizi zote za upotofu. Lakini njia iliyokuwa ya haki moja tu, njia ya Mwenyezi Mungu, njia ya Mwenyezi Mungu yenye mwangaza. Vibakia vote uko kizani katika upotofu. Hakuna njia yote iliyokuwa yenye mwangaza kama njia ya Allah. Inna dina inda Allah alislam. Na aliposema katika sura al-Baqara, tuliposoma aya, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni mlinzi wa wale walioamini. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum, anawatoa wale walioamini ambao wako chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu, ambao ndio wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minhum ya Rab, ij'alna minhum. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum, anawatoa min adh-dhulumat, kutokana nini? Dhulma ni giza, dhulumat giza la kila aina, idadi kubwa ya giza. Hatuna magiza, si sahihi, ni giza tu, giza jingi na giza moja au mengi, kila aina ya giza, upotofu wa kila aina.
Wenye kutokuamini Mungu, wenye kuamini Mungu mitatu, wenye kuamini Mungu wanyama, ndege, nyota, sijui nini, miungu ya kila aina, moto. Watu wameabudu kila kitu, mpaka wameabudu binadamu, wameabudu shetani, wameabudu uchi, wameabudu kila kitu, Kila aina ya ideology zote hizi ni dhulumat, dhulumat, dhulma baada dhulma, dhulma baada dhulma. Yukhrijuhum min adh-dhulumat, katika upotofu wa kila aina, ila nur, sio ila al-anwar, nuru mbalimbali. Nuru ni moja. Nuru ya Mwenyezi Mungu moja, huwa al-Islam wal hidayah, Min adh-dhulumat ila an-nur. Kwa hivyo hapa tukitizama innal mujrimina fi dhalal, katika upotofu wa kila aina. Katika nini? Katika upotofu wa kila aina. Na hii dhalal yani watu wamepotea, wako baidun anil haq, mbali na haki kabisa, wako baidun anil sawab, wako mbali na ukweli ulivyo haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alhaq min rabbik fala takunanna min almumtarin, usio katika watu wenye shaka haki ya Mola. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka. Hudan ni uongofu unatoka lilmuttaqin, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa katika dhalal, na kwa hivyo dhalal yatihuna, wanatangatanga tu katika ulimwengu wa upotofu, wanatangatanga katika kuitafuta haki na hawaioni haki wala hawataki kuijua haki. Kwa nini? Kwa sababu katika kutangatanga kwao wameweka mbele matamanio yao, wameweka mbele starehe zao, wameweka mbele yale wanayopenda moyoni. Kwa hivyo haki hawaioni, wanakuwa vipofu wa haki, hawaioni kabisa. Innal mujrimina fi dhalal. Hapa kuna aqwal katika aya hii, fi dhalalin wa su'ur, fi dhalalin wa su'ur. Kama tutakwenda nyuma tukitizama aya 24, aya 24 inasema nini? Kadhabat Thamud bin nudhur, Thamud walikadhibisha maonyo yote yaliokuja. Faqalu, wakasema, waqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu, hivyo binadamu mmoja katika sisi tumfate. Nani mtu mwenyewe? Hawa Thamud, qaumu Thamud, huyu bashar mmoja kutena katika sisi, sio kama mtu anatoka mbali, anatoka kama malaika anakuonea, katika sisi tumecheza naye wenyewe, mtoto wa juzi huyu Saleh radhiallahu anhu, alayhi salam. Saleh abasharan minna, ni kijana bashar kama sisi binadamu, minna, kati yetu sisi, natabiu, tumfate yeye. Upumbavu gani huu? Ndio maana yake inna, hakika sisi ikiwa tutafanya hivyo, idhan, basi tutakuwa nini? La, kwa hakika, la fi dhalalin wa su'ur, tutakuwa katika dhalal na su'ur. Kauli hii hapa wao wenyewe wamesema inna idhan la fi dhalalin wa su'ur, tutakuwa katika upotofu na kichaa na uwandazimu, junun. Su'ur aina uwandazimu. Dhalal, kufuata haki ndo dhalal. Mtamfuata huyu Mungu wao, mnaniacha mimi Mungu, Mungu wa kweli. Firaun, astaghfirullah, ndio alivyosema naye pia, atakupotezeni huyu Musa na ndugu yake, ala atakupotezeni. Yanakariri yale yale, kila kaumu ikija haki inabadilishwa batil na batil ndio inakuwa haki kwao. Abashara minna nattabi'u inna idhan la fi dhalalin wa su'ur. Wamesema wenyewe, hajasema wenyewe, basi innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur pia. Unaona mambo hapo eh? Lakini kuna aqwal, kuna ikiwa ni hivyo wamesema, naam, basi watakuwa kama wao, watakuwa katika upotovu, watakuwa wakitangatanga, wakihangaika, na watakuwa ndazimu kweli, watapata kichaa siku hiyo, siku adhabu. Umefahamika hapo? Tutakupa maana kadha zilizotajwa eh? Kwa hivyo moja, ikiwa tutachukua ile iliyotangulia, basi Mwenyezi Mungu anahakikisha inna, kwa hakika hao waliokataa kufata wakasema la fi dhalali wa su'ur, basi kweli mujrimina fi dhalali wa su'ur. Tuchukue maana hiyo moja kwanza, sawa eh? Naam, watakuwa katika upotofu, lakini upotofu wenyewe tofauti na upotofu ule. Upotofu wa sasa Kama alivyosema Ibn Uthaymeen katika kuelezea wako katika dhalal, anasema Ibn Uthaymeen watakuwa katika dhalal, huenda ikawa sio fi dhalalin, inaweza kwa dhalali wako katika upotofu, hawajui haki hapa duniani. Wasuur, moto mkali unawasubiri. Sair, suur, moto wa kule. Ikiwa maana sio kwamba kichaa wandazimu, basi maana nyingine ni adhabu, moto wenyewe. Kwa hiyo wanasema ikiwa fi dhalal duniani wamepotea, hawajui haki, kwa hiyo wanakufa katika kufur, mujrimina hawa. Au ikiwa dhalal fi al-akhirah, basi hum fi dhalalin an tariq, watakuwa katika upotofu wa njia alladhi yahtaduna bihi ila aljanna, njia ya kuweza kuwapeleka mpaka peponi. Yuko siku kwa siku hawataijua njia peponi, wataona njia ya adhabu tu na moto. Liannahum dhallu fi dunya fadhallu fi al-akhirah, wamepotea duniani katika upotofu na watabakia katika upotofu wa akhira. Hii rai ya Ibn Uthaymeen katika kuelezea hii. Na dhalal dunya wa su'ur fi al-akhirah. Wengine wanasema kwamba nini? Maana ya tatu kwamba nini? Innal mujrimina fi dhalalin, katika dunia katika dhalal upotofu, wa su'ur, na watakuwa katika moto fi al-akhirah. Hii maana nyingine ya mwanzo dhalal wa su'ur yote duniani, tawazimu, kichaa, pumbavu. Ikiwa tutamfuata yeye tutakuwa katika upotofu basi, na kichaa tutakuwa na wazimu, wandawazimu sisi kumfuata mtu mmoja tukaacha miungu yetu chungu zima. Kwa hivyo hapa tukichukua maana kwamba fi dhalal fi dunya wa su'run fi al-akhirah, au tukichukua maana kwamba nini ya su'r bimaana nar shadid, narun shadida, moto mkali sana, shadida taajuj, unawaka kwa nguvu sana, na moto huu tahriquhum, unaunguza, kama ilivyokuja katika aya ni kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab. Kila zikiwiva nyama zikaanza kuungua, tunatoa, tunapachika, tunatia julud nyingine, ngozi nyingine. Kwa nini? Yadhuqu aladhab. Na hii moja katika miujiza ya Qur'ani ya kwamba adhabu yote inapatikana kwenye julud, katika ngozi tu, haiendi chini, kwa sababu mishipa ya hisia, nerves zote, nervous system inapita katika layer ya ngozi, sio katika nyama. Kwa hivyo kuonja adhabu na nini inakuja nini katika ngozi. Wanapobadilishwa ngozi, ikiungua ile nyama hii si adhabu, lakini kwenye ndio kipigwa shindano pale juu tu inauma, alafu chini kimya uone. Hiyo inaonyesha liyadhuqu aladhab, ili waonje adhabu. Kwa hivyo hapa ikiwa ni hivyo, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur, kwa hivyo wako katika upotofu na wazimu, ikiwa tutachukua maana ile, au wako katika upotofu na hauku watakuwa katika upotofu na su'ur, moto mkali unawasubiri, watateketezwa katika su'ur. Imetumika neno sa'ir na su'ur hapa imetumika, na hapa imetumika pia neno ambalo tutatizama baadaye kesho inshallah, massa saqar. Saqar pia imetumika ikiwa ni jahannam. Maneno mawili haya tutazungumzia kesho biiznillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.